Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Pamoja tuko live na Radio Sibuka. Naitwa Elijah Beyeza, tuko live kutoka hapa ukumbi ulioko Ilala. Leo ni Women's Day katika wilaya ya Ilala, ambako mgeni rasmi alikuwa Flora Mgonja, afisa tawala mkuu kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ilala, ambako leo akina mama wanaofanya vizuri katika wilaya ya Ilala wameweza kupokea tuzo. Lakini machache kati ya mengi aliweza kuzungumza, amewasihi hizo tuzo walizozipata wasibweteke, bali wazidi kusonga mbele, wasimwangushe Rais Samia. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza mgeni rasmi.
Kwa tuzo hizi hata mimi ambaye pia nimepokea kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya, hii ni chachu kwetu sisi kuendelea kufanya kazi vizuri kwa kushirikiana na jamii, kazi kwa uaminifu, uadilifu na weledi mkubwa, ili tuendelee kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha tunakuwa kiuchumi. Wanawake wa nguvu leo wameonekana, wanawake niseme ni jeshi kubwa. Wanasema kauli mbiu kwamba wekeza kwa mwanamke kwa ajili ya maendeleo. Ni kweli Rais amewekeza, viongozi mbalimbali wamewekeza, na wanawake tunaona namna ambavyo tunajitafuta na kuzidi kusonga mbele. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanawake wengine wote ambao walikuwepo hapa, wengine ambao wanatutazama kupitia vyombo vya habari. Sisi ni wanawake na ni jeshi kubwa, tupambane. Hata kama umeajiriwa, hata kama una kitu unakifanya, utamani kukua siku zaidi na zaidi ili uweze kuyafikia malengo ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan anawahitaji wanawake wa nguvu zaidi kwenye biashara, anahitaji wanawake wa nguvu kwenye masuala ya kiuongozi, na sisi tunaiona Ilala yetu, Ilala imekaa kibiashara zaidi. Kwa fursa zilizopo kwa wanawake nimewaeleza tuzitumie pamoja na 10%, lakini tukafanye kwa vitendo na tusimwangushe mama yetu Daktari Samia.
Naitwa Agnes Juvent Kiala, ni founder wa SARS Product. SARS Product ni wasambazaji na watengenezaji wa SARS Red Wine, SARS Ungalishe pamoja na unga mbegu za maboga. Leo nimekuja hapa kuungana na wanawake wa Ilala katika Women's Day Out, katika kuwapa moyo kwenye swala zima la usubutu. Kama mwanamke unatakiwa upambane, upate kipato chako wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunashukuru sana Joyful Foundation kwa kuwawezesha wanawake kupata tuzo hizi za mwanamke wa nguvu 2024. Asante sana. Kina mama wengi sana wanalia kuhusiana na mtaji. Mimi ninachoambia kwamba mtaji inaweza ikawa tu ni maono yako wewe mwenyewe. Kuna muda mwingine sio kila biashara lazima ianze na hela. Biashara zingine zinaanza na maono. Unaweza ukawa na maono ukaenda kuyatoa sehemu. Sana sana event kama hizi. Mwanamke ukisikia event kama hizi kimbilia, kwa sababu unawezekana meza ulokaa kuna mwingine ana mtaji ila hana maono. Kwa hiyo ukitoa maono yako wewe, yule anaweza akakupa mtaji mkafanya kitu. Kwa hiyo wanawake zangu, msubutu, msikae tu nyumbani mkasema hakuna ajira au sisi hatuwezi. Tokeni katika event kama hizi, mnajifunza vitu vingi sana, mtakutana na watu wengi sana ambao watawapanueni mawazo yenu na kufanya kitu ambacho kitawainua kiuchumi.